Nilikuwa nasema wengi wadau wa mchezo wa ngumi mnaweza mkawa mnaliangalia jina la Frank Shegembe, inawezekana likawa ni jina ngeni kwenu, lakini huyu ni moja ya mabondia hatari sana ambao wanatoka katika kambi ya Mafia Boxing Promotion. Rekodi yake, ana mapambano 8, ameshinda mapambano yote, hajawahi kupoteza. Lakini the big history ya Frank, ndiyo aliyetufuta aibu ya bondia Saleh, naomba
Asmaleo all the way from South Africa.
can you stand up a little bit? Muone, watu wengi mnamfahamu yeye, mnamuona huyu bondia. Huyu ndio bondia aliyempiga Twaha Kiduku. Na pia vile vile ndio bondia ambaye alimpa wakati mgumu sana Selemani Kidunda. Na alijichukulia umaarufu mkubwa sana Tanzania kwa kuwapiga mabondia wakubwa wenye majina makubwa nchini Tanzania. Lakini alipoteza kwa bondia huyu Shegembe kwa knockout, knockdown. Kwa hiyo kwa nini nasema hivi? You can sit down, it's okay now. Yes, kwa nini nasema hivi? Nitaka tu kuonyesha ukubwa wa bondia huyu anayezungumza hapa na siku ya tarehe 26 nini anachokwenda kufanya. Lakini ambacho interest mpaka mimi kinaniogopesha zaidi, hajawahi kuletewa kazi mbovu. Hajawahi kuletewa kazi mbovu. Na tarehe hiyo anakwenda kucheza na bondia kutoka Irani, Sejad Mehrab. Bondia huyu miaka ya nyuma nilishawahi kumleta nchini Tanzania, alishawahi kucheza na bondia marehemu Thomas Mashali. Lakini vile vile alishawahi kucheza na Francis Cheka na alimpiga Francis Cheka vibaya sana. Na ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa taifa, kwa sababu kipindi hicho Francis Cheka ndio alikuwa na jina kubwa na ndio tulikuwa tunamtegemea kitaifa, na aliweza kupoteza. Sasa kwa sababu tuna mkombozi mmoja tu, Frank. Kila tukipigwa sisi tunamfikiria Frank akatufute machozi. Sasa tarehe 26 mwezi wa 7, wewe Mtanzania, mimi nasema usifumbe macho wala usiende chooni akipanda ulingoni, kwa sababu inawezekana kukuta kitu kimezimia. Sasa siku hiyo tarehe 26, kaka, taifa la Tanzania limekupa bendera, ukarudisha heshima ambayo kaka zako akina marehemu Thomas Mashali, Frank, Cosmas Nana, Francis Cheka. Francis Cheka alipoteza leaders. Francis Cheka huyo huyo alipoteza uwanja wa ndani wa taifa kwa bondia ambao unakwenda kucheza naye. Kwa hiyo taifa linakupa heshima kama ulivyotufuta machozi kwa bondia kutoka South Africa, kairudisha ile historia tena, wakati wanasema kwamba history has a way to repeat itself.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa siku hiyo itakuwa ni big fight, is the longer wait, highly anticipate fight. Ni fight ambayo watu wanaitegemea sana, na siku hiyo itakufanya kwamba unakwenda kucheza pambano la 9, ukimpiga Sejad Mehrab, basi wewe ndio utakuwa mkombozi wetu wa Tanzania kupitia mchezo wa ngumi. Asante.
Asante, asante sana.
Kwanza nipende kushukuru ujio wenu jamani hapa. Tunashukuru sana waandishi wa habari mnapozidi kutusapoti, maana bila nyinyi hatuwezi kufika mbali. Na hilo nipende kuwashukuru kwa hilo, mjipigie makofi nyinyi wenyewe kwa sababu nipende kushukuru uongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion, unafanya makubwa sana kwa upande wetu si vijana. Na kingine nipende kuambia mashabiki zetu mjitokeze kwa wingi jamani. Yaani hii ni historia kubwa inaenda kutengenezwa viwanja vya Posta pale Kijitonyama. Kwa hiyo mje kwa wingi, mje kushuhudia burudani, kwa sababu sisi mabondia wote, timu yangu nzima ya Mafia Boxing Promotion tumejiandaa vya kutosha kuwapa burudani. Kwa hiyo hamtakuja kukaa kinyonge, mtakaa, mtasisimua mwili, mtafurahi siku hiyo mapambano jinsi yatakuwa yanavyoendelea. Na nipende tu kuambia kingine, hamasa zenu ndio nguvu yetu sisi, kwa sababu nyinyi bila kutusapoti sisi mabondia wenu hatuwezi kucheza mchezo mzuri. Kwa hiyo shangwe zenu ndio zinatupa morali zaidi ya kuendelea kufanya vizuri. Mjitokeze kwa wingi, mashabiki kutoka Tanga Makolola, mashabiki zangu kutoka Mbezi Msumi, mashabiki zangu kutoka Magomeni. Najua nilipewa taarifa kuna basi karibia 4 zinatoka Mbeya kuja kunisapoti Frank Shegembe. Kwa hiyo siku ya tarehe 26 mwezi wa 7 hii kesho kutwa kuna basi 4 zinatoka Mbeya kuja kunisapoti Frank Shegembe. Shukrani ziende kwa uongozi wa Mbeya wanaoniletea watu kuja kunisapoti, na kuna ndugu zangu wengi wa hapa Magomeni, mashabiki zangu wengi wa hapa Dar es Salaam, muendelee kunisapoti, nguvu yenu ndio inazidi kunifanya mimi niendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo shukrani sana.
Kwa bila nyie mashabiki kutakuwa hamna jambo. Kwa tunaomba sana mashabiki zetu mnaotufuatilia, karibuni sana jamani, muje kuona burudani, na vile vile pia siku hiyo kutakuwa na mikanda kama mlivyosikia jamani, mikanda mingi kwa ndugu zangu wa Tanzania, mashabiki zangu wa Tanga Amboni, mashabiki zangu wa Makorora, mashabiki zangu wa Tegeta, tunaomba mjitokeze jamani kwa wote, kazi kazi jamani.